Wanasema kama unataka mali basi utaipata shambani, na mali ndio kama hizi unavyoona hapa. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka maonesho ya Nane Nane hapa Nzuguni jijini Dodoma, na kama ambavyo unafahamu tunakuletea mwendelezo wa taarifa mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli inagusa eneo la kilimo. Na leo tuko na vijana wa programu ya BBT chini ya Wizara ya Kilimo, ambapo leo hii tunazungumza nao kuhusiana na mapinduzi makubwa ya sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli, na wao wanaona ni kwa namna gani mapinduzi haya yanawagusa katika eneo la kilimo. Karibu. Na tukiwa hapa katika banda la mradi wa BBT chini ya Wizara ya Kilimo, tumepata nafasi pia ya kuzungumza na mwenyekiti wa Chinangali BBT AMCOS. Anatueleza kuhusiana na mgawanyiko wa wakulima kwa maana ya mazao ambayo wanalima ambao wako hapa katika banda hili, lakini ni kwa namna gani wamekuwa kukutana na changamoto mbalimbali katika eneo la usafirishaji wakitumia aina nyingine ya usafiri.
Kwenye maonesho haya ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, tuna wakulima takribani 216 ambao ni vijana wa programu ya BBT ambao tunajishughulisha na shughuli za kilimo cha mazao ya nafaka pamoja na mboga mboga kama vile nyanya, bamia, vitunguu, pilipili pamoja na hoho za rangi pamoja na mazao mengine ya mboga mboga. Kwa kawaida baada ya kufanya uvunaji wa mazao tunatumia usafirishaji wa njia ya malori, kwa maana tunatumia barabara, na njia hii tunawasiliana na mawakala ambao wanatoa huduma za usafirishaji wa malori kutoa eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya kupeleka sokoni. Na kwa kuwa njia hii tumekuwa tukiitumia kwa muda mrefu, imekuwa na changamoto nyingi, na baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni pamoja na ubovu wa barabara, ambapo unakuta kuna kuwa na uwezekano wa kuharibika kwa mazao, lakini pia kunakuwa na ucheleweshwaji. Ucheleweshwaji kwa maana ya kutoka shambani kwenda sokoni, unakuta wakati mwingine unasafirisha mzigo kwenda eneo lingine inatumia muda wa siku nyingi. Sasa kwa nature ya mazao ambayo tunazalisha hasa ya mboga mboga ambayo yanaharibika kwa haraka, inakuwa ni hasara. Lakini pia gharama kubwa ya usafirishaji. Mawakala wengi wa usafirishaji wa malori wanatoza gharama kubwa sana ya usafirishaji ambayo wakati mwingine inakuwa haileti tija na faida kwenye uzalishaji wetu.
Shirika la Reli Tanzania TRC kama ambavyo unafahamu tayari imekushaanza huduma ya usafirishaji wa mizigo kupitia reli ya kisasa ya SGR ya kiwango cha kimataifa inayotumia umeme. Lakini pia katika reli ya zamani kwa maana ya MGR unafahamu ya kwamba kuna usafirishaji wa bidhaa za mboga mboga na matunda kupitia mabehewa ama makontena ambayo yanahifadhi ubaridi. Tunazungumza na mtaalamu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, idara ya maendeleo ya biashara. Nazungumza kuhusiana na ni kwa namna gani ni rahisi sana kwa mkulima kutumia huduma za usafirishaji wa mizigo kupitia shirika la Reli Tanzania TRC kwa upande wa SGR na MGR.
Bidhaa zote za kilimo sasa hivi mkulima anaweza kusafirisha mpaka sokoni kupitia huduma zetu za treni. Pia bidhaa za kilimo zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kwa wale wakulima wa mboga mboga, matunda pamoja na nyama, tunayo mabehewa special kwa ajili ya kuwasafirishia mizigo na bidhaa zao. Kwa maana mabehewa ambayo yanatunza ubaridi. Mkulima anaweza akasafirisha bidhaa yake ya kilimo, kwa mfano nyanya, ikiwa katika ubora wake ule ule kuanzia sokoni, kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa wakulima ambao wanataka kusafirisha na sisi, wanaweza kufika katika ofisi zetu au stesheni zetu za treni zilizopo Dodoma, Kilosa, Ihumwa na maeneo mengine yote ambayo kuna stesheni zetu za treni. Katika hizo stesheni kuna watu wa huduma wetu watawapokea na kuangalia namna gani ya kuweza kusafirisha bidhaa zao kwa kuangalia uzito, umbali na pia ufungaji wa bidhaa zao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima waweze kutumia fursa hii ya usafiri wa treni katika kuwafikia wateja wao masokoni.
Na mtazamaji, tumezungumza mengi, lakini wanasema Waswahili ya kwamba uhondo wa ngoma uingie ndani ucheze. Sasa tunapozungumza kilimo ni sharti uzungumze na wakulima wenyewe ambao ndio wanaojua uhondo wa ngoma ya kilimo.
Tukiwa hapa tumezungumza nao pia wakulima wanadhani kwa namna gani mapinduzi ya usafirishaji kwa njia ya reli na miundombinu ya kisasa, hasa reli ya kisasa ya SGR na huduma za usafirishaji wa mizigo itakwenda kubadilisha kabisa namna ambavyo kilimo kinatazamwa, lakini pia kubadilisha maisha yao kwa maana ya kile ambacho wanakipata kutokana na kilimo. Lakini ni vipi vijana wengi zaidi wanaweza kusukumwa kuelekea katika sekta ya kilimo?
Mimi kama mkulima, uwekezaji huu wa serikali utanisaidia kwanza kuepukana na hasara ambayo tulikuwa tunaipata ya kuharibikiwa na mizigo kabla haijafika sokoni. Kupitia uwekezaji huu wa serikali nitaokoa mazao mengi yanayoharibikia njiani kabla hajamfikia mteja wangu. Mazao mengi ninayoyazalisha yanaharibika kwa haraka, ni mazao ya horticulture. Kwa hiyo kabla hayajafika sokoni yanaharibika kwa haraka. Hivyo kupitia uwekezaji huu wa serikali utaniongezea faida maradufu kwa kuepusha mazao ambayo yalikuwa yanaharibikia njiani.
Kuna gharama kubwa sana ambazo huwa zinahitajika kwa ajili ya kumfikia mnunuzi. Mathalan, katika msimu huu wa kilimo ambao tumefanya na tumemaliza kuvuna na kuuza hivi karibuni, ni kwamba tulipata changamoto kubwa sana katika usafirishaji wa mazao. Sasa serikali kupitia kuboresha miundombinu hii, hasa usafiri wa SGR, tunaona kwamba inaenda kuwa ni utatuzi mkubwa kwenye shida ya usafirishaji.
Na mtazamaji, kama ambavyo umewasikia vijana wa BBT, lakini pia umemsikia mtaalamu wa masoko kutoka idara ya maendeleo ya biashara shirika la Reli Tanzania TRC. Kikubwa ni kwamba tukwambie tu ya kwamba ni nafuu, rahisi, haraka na salama kusafirisha kwa njia ya reli. Kama ambavyo unafahamu, hivi karibuni tumeanza usafirishaji wa mizigo kwa upande wa reli ya kisasa ya SGR inayotumia umeme. Kwa hiyo wewe mkulima, aidha kusafirisha pembejeo, vifaa vya kilimo, lakini pia vile vile mazao yenyewe ya kilimo yakiwemo matunda pamoja na mboga mboga, unaweza kusafirisha na yakafika kwa ubora wake ule ule, hasa kwa kuzingatia kwamba shirika la Reli Tanzania TRC limejipanga vizuri, ikiwemo uwepo wa mabehewa yanayohifadhi ubaridi mahususi kabisa kwa ajili ya bidhaa za kilimo, matunda na mboga mboga. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Hassan Bonde kutoka Nzuguni 88 jijini Dodoma katika maonesho ya 88 mwaka 2025. Asante na kwaheri kwa sasa. Tuko hapa bado kukuelezea yale ambayo yanahusu shirika la Reli Tanzania TRC na namna ambavyo huduma zake zinagusa eneo la kilimo. Asante na kwaheri kwa sasa.